Katika mkoa wa Morogoro, kata 214, wanachama 203 walioongoza kura za maoni katika kata hizo 203 wameteuliwa kugombea nafasi za udiwani katika kata hizo. Kata 11 tunakwenda hatua ya uhakiki utakaofanywa na Secretariat ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa. Wameongoza kura za maoni lakini hawakuteuliwa kwa sababu mbalimbali. Ili haki itendeke, kata hizo 11 zitahakikiwa na Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa ili kujiridhisha iwapo wanapungukiwa sifa ya kuteuliwa kugombea nafasi ya udiwani kwa kata hizo 11. Msingi mkubwa wa uteuzi umezingatia kukubalika kwa wanachama, uadilifu wao, uchapakazi na uhodari katika eneo la uongozi. Ni matumaini yetu kwamba wale walioteuliwa na Chama cha Mapinduzi ndiyo chaguo sahihi la wananchi, na hivyo wananchi watawaunga mkono. Aidha, kwa eneo la wanachama wanaoomba kuteuliwa kugombea nafasi ya udiwani wa viti maalum, wote walioongoza kwenye tarafa zao wameteuliwa kugombea. Kwa hivyo katika kila tarafa walioongoza kwenye kura za maoni namba 1, namba 2, tarafa zingine namba 3, wote wameteuliwa kugombea. Kwa hivyo ni matamanio yetu kuona wanachama wote wanapokea uteuzi huu na kuamini kazi kubwa iliyofanywa na vikao katika kuchambua na kuhakikisha wale wanachama walio na mvuto, walio na sifa kwa wananchi wanapata ridhaa ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Kata ambazo tunakwenda kwa uhakiki ni kata hizi zifuatazo: Wilaya ya Morogoro mjini, manispaa hapa tulipo ni kata ya Mindu, Mwembe Songo, Kilakala, Mbuyuni. Kata nyingine ni kata ya Lukobe, kata nyingine ni Mlimani. Wilaya ya Morogoro vijijini ni kata ya Ngerengere. Wilaya ya Kilombero ni kata ya Msolwa Station. Wilaya ya Mvomero ni kata ya Mlali. Wilaya ya Malinyi ni kata ya Mtimbila. Hizo ndizo wilaya na kata ambazo tunakwenda kwenye uhakiki, kata 11, ili kujiridhisha iwapo wanachama hawa walioongoza kura za maoni hawakuteuliwa na sababu za kutowateua, ili haki itendeke. Ninaomba kuwasilisha.